VUNJA BEI, young billionaire. Niambie tajiri. Eh?
Unaokota?
Unaokota wapi? Kuna simu tumo tajiri. Humo kuna simu. Simu yenyewe ishavunjika. Hamna kitu. Mambo vipi tajiri?
Unyama.
Sifa moja ya tajiri lazima umokoteshe chawa. Na okota si okota.
Sasa hivi tumebadilisha mifumo ya kuokota. Lazima una POS mashine tunachanja, tutembee na cash.
Tulipe kodi. Mbona kama laini inakuwa ngumu sasa hivi? Eh bwana, siku mbili tatu hizi kulikuwa na maneno maneno mtandaoni, yalikuwa yamepita sana. Fulani anatembea na mke wa mtu.
Aya, ngoja mheshimiwa anaingia kwanza kwenye Yanga yao.
Tulia wewe.
Niki mwenye Yanga yake sasa. Sasa utulie.
Mheshimiwa DC kashaingia.
Mheshimiwa ameingia mwenye Yanga yake, inabidi utulie sasa.
Ngoja laini. Sasa tajiri, haya yanayosema mtandaoni yanakuhusu wewe, ni ya kweli?
Hamna kitu cha kweli.
Unaheshimu ndoa za watu?
Vibaya, mnaheshimu ndoa za watu na naheshimu ndoa yangu.
Maana watu wanasema oh, Zai mke wa fulani yule, hii sauti ule dada kama ujasiri wa kutaja wewe unatembea na Zai kautoa wapi? Anakujua ule dada kweli?
Mimi sijawahi kusikia hata hiyo sauti, kwa hiyo sijui chochote.
Lakini taharuki umeziona unafananishwa na kwenye ndoa ya watu.
Nimezoea kwenye mitandao kutajwa tajwa, kwa hiyo sijazingatia sana. Nilikuwa niko busy na mechi ya Simba na Yanga, tulikuwa tunajiandaa kuona nani anatoboa. Hayo mambo mengine sijazingatia kabisa.
Mpenzi wako alijisikiaje alipoona unafananishwa na mke wa mtu? Mpenzi wako.
Hatujadiscuss hayo mambo bado.
Ikiisha mechi lazima mdiscuss, ndio?
Ukituelekeza wewe mkurugenzi, tutafanya hivyo.
Nakuelekeza, nenda kaombe radhi. Chukua hiyo kwangu, nenda kaombe radhi. Kwa sababu ukihusishwa tu, umeona mimi rafiki yake VUNJA BEI nimekuwa tajiri. Umeona? Rafiki yake VUNJA BEI MWIJAKU nimekuwa tajiri. Uongo? Uongo tajiri?
Ni kweli.
Nimekuwa tajiri. Mungu akupe maisha marefu. Leo umetukutanisha hapa watu, tuna enjoy. Huu ni utamaduni utaendelea, maana ndio Premier League inaanza. Huu utamaduni utaendelea au ni leo tu umefresh kwenye game ya watani?
Hapana, ukiangalia hapo nje utaona tumetengeneza kitu kama sports bar. Kwa hiyo hii ni kwamba kwa sababu ilikuwa game ndio inaanza na sports bar haijakamilika, tukaamua tufanye hapa ndani. Lakini hapo nje tayari tuna sports lounge ambao watu wanakuwa wanakuja wanaangalia football, wanapata vinywaji, wanapata chakula, lakini watu ambao tunafahamiana kwa jina.
Baki wale watu wa mbali mbali hatualiki.
Hapo hamna kualika, hiyo ni sehemu ya wazi tu. Mwenye hela yake atakuja, sina hela hatakuja.
Kwa utamaduni huu manake ligi kuu ikianza utaendelea kila siku.
Ndio maana yake.
Makofi kwa tajiri VUNJA BEI.
Hiyo imeisha hiyo.
Makofi makubwa. Mungu akupe maisha marefu, akuepushe na chuki, husda na uchawi. Vizazi eh? Mashine sina, unaweza ukanipa keshi hata change change zilizobaki.
Keshi sina, mimi na kadi.
MWIJAKU sasa hivi kuna haja ya kutembea na mashine kakangu.
Ngoja nikusearch, ngoja nikusearch.
Anza kutembea na mashine moja utaelewa.
Kuna haja ya kutembea na mashine kaka.
Inabidi niji upgrade.
Yaani kaka, kuna haja ya kutafuta mashine.
Nakosa hiyo kwangu, hiyo kwangu. Hiyo kwangu.
Yaani MWIJAKU kuna haja ya kutembea na mashine. Hao matajiri ya sasa hivi wanatembea na mikadi tu.
Asante sana tajiri, asante sana tajiri VUNJA BEI, young billionaire tajiri. Haya, zile tuma zenu nimeshazimaliza hapo, hausiki.
Na wale wanaotuma DM MWIJAKU, wale wanaotuma
DM tajiri, DM zimekuwa nyingi sana.
DM nyingi sana wanamsumbua tajiri.
Alafu kwa nini DM unapokea za wanawake tupu? Inakuwaje?
DM unapokea za wanaume na wanawake.
Wanaume wanataka nini? Sijakaa unataka kuharibu watoto wa watu. Yaani wanaume wanapo DM wanataka nini? Kwa sababu mwanaume mpaka unamuona na DM mwanaume mwenzie anatafuta nini?
Hapo inakuwa tatizo.
Ni bora ucomment mwanaume, kaka nipe kazi, kaka nipe maokoto. Kama anakuja DM wana nia gani?
Wengi wanakuja kwa nia ya kutaka ushauri wa kibiashara, wengine wanakuwa na changamoto, wanataka kumfahamu fulani. Kwa mfano unataka kukutana na Joh Makini, ukipita kwangu unaweza kumuona Joe, ila kawaida huwezi kumuona.
Line ma connection.
Ndio maana yake.
Lakini mkuu, kwenye andiko kunahusisha maokoto. Yaani watu wanasema, yaani watu DM zinahusisha sana maokoto.
Wakina dada wengi 80% huwa wanakuja na shida, wanaomba urafiki, lakini pia wanasema ulisema tupewe hela na nini. Kwa hiyo na sisi, mimi sina mpenzi, kwa nini nataka wewe ndio unipe hela? Naambia sasa mimi na mpenzi wangu nitakupaje wewe? Basi tu nisaidie kaka na hivyo.
Na wewe unawasaidia.
Ndio maana nikasema DM yangu imejaa sana. Kwa hiyo kama wewe unajua huna mpenzi, mimi nakupa simu yangu kae na DM yangu, fanya yako.
Unaokota. Kwa hiyo ngoja mdogo wangu.
Sasa shida MWIJAKU wanakulenga wewe.
Kwa hiyo tajiri, nimegundua watoto wa kike wana njaa basi kiasi kikubwa, kwa sababu wana wanaume ambao hawahudumii. Ni kweli hiyo?
Hapana.
Ndi
Wako wengi ambao wanapigana vita zao wenyewe. Hata wanaume wapo ambao wana njaa na watoto wa kike wapo ambao wana njaa. Njaa sio issue ya kijinsia.
Njaa ni issue ya mtu binafsi. Kwa hiyo tofauti walionao wengi wao ni uvumilivu wa kuivumilia ile njaa. Ndio maana unakuta wengi wanaweza kujirahisisha kwa sababu wanataka msaada, na wengine wanakuwa wagumu kidogo. Watoto wa kiume ni wagumu kidogo, kwa sababu wanajua mtoto wa kiume kusaidiwa kwenye fedha ni ngumu kuliko mtoto wa kike. Kama unavyofahamu, jamii imekuwa ikimpa priority zaidi mtoto wa kike kutokana na mazingira yetu yalivyo Afrika.
Mtoto wa kike si laini.